Ataondoka Simba siku Simba tukiamua kuachana naye, na hiyo siku kila nikiitazama kwa macho yangu mawili ya kibinadamu siioni hiyo siku. Niwaambie tu ya kwamba kama wanamtamani General Moses Phiri, basi wataishia kunawa tu, kula hawali, na wataishia kuoga, mjini hawatakwenda. Hawatampata General Moses Phiri hata siku moja. General amekuja kuitumikia Simba Sports. Kama ambavyo walishindwa kumsajili akiwa nyumbani kwao Zambia, wakafanya hila zote na mipango yote, General akachagua Simba Sports Club. Basi hakuchagua Simba Sports Club kimakosa, alichagua klabu ya kuja kutimiza ndoto yake, alichagua klabu ya maisha yake, na atadumu kwenye klabu ya maisha yake mpaka atakapomaliza maisha yake ya mpira ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo wasijisumbue kujitekenya kwa General Moses Phiri, wasijisumbue kumtajataja, hawatakaa wampate. Mchezaji pekee ambao wao watamchukua kutoka Simba Sports Club, kama ikitokea Simba Sports Club tumemwacha huyo mchezaji, kama tulivyomwacha Morrison wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo wasubiri mchezaji mwingine tumwache. Msimu uliopita tumeacha mwingine wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo. Hiyo ndiyo status yao. Watachukua mchezaji wa Simba, Simba tukishasema asante, lakini as long as anahitajika na Simba Sports Club hana mahala pa kwenda. Alafu General Moses Phiri anaachaje kubaki sehemu ambayo ni kama peponi kwa upande wake? Simba Sports Club haishii tu kuwa klabu ya mpira wa miguu, ni klabu inayotimiza malengo ya mchezaji kuanzia uwanjani na kimaisha. Wachezaji wetu ni matajiri wakubwa vibaya mno. Nani anaweza kauacha huo utajiri? Wachezaji wetu ni wafalme. Nani anaweza kaukimbia huo ufalme? Wachezaji wetu wanaishi peponi Simba Sports Club. Nani anaweza akakubali akaachana na Simba Sports Club akaenda kucheza kwenye klabu ambayo ukifika unapewa mtaji wa kukata kuni ili uendeshe maisha? Kwa Simba Sports Club, General Moses Phiri ameshafika, nowhere to go. Kuhusiana na masuala ya kupata nafasi ya kucheza, kutocheza, inabaki kuwa ni jukumu la mwalimu Robertinho na wachezaji wake. Na hakuna mashaka kila ambapo General anapewa nafasi amekuwa akionyesha ubora wake. Na kumbukeni, hii ndo kwanza mechi ya 6, bado kuna mechi 24 mbele huko, bado kuna mashindano hata kuanza hayajaanza. Maana yake ni kwamba wachezaji wote wa Simba watatumika katika mechi husika huko, wala wana Simba tusiwe na pressure. Champions League bado haijaanza, Azam Sports Federation bado haijaanza, ligi kuu ya NBC tumecheza mechi 6 tu, bado mechi 24. Unapata wapi pressure ya kutaka kila mchezaji awe amecheza ndani ya mechi 20, ndani ya mechi 6 pekee? Rotation itafanyika, kila kitu kitafanyika, muda bado upo na kila mchezaji atapata nafasi ya kuonesha kiwango chake. General Moses Phiri atacheza sana, bado mechi 24 huko mbele, na wachezaji wengine wote watapata nafasi ya kuonesha ubora wake. Bado muda upo sana, tusijitie pressure na tusiwatie pressure wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sisi tukikomaa fulani acheze fulani acheze, unamtengenezea chuki yake na benchi la ufundi, lakini kama haitoshi unamtia pressure mwalimu. Tuwaache watu wetu watufanyie kazi ambao tumewatuma, kazi ya kuwafunga watu goli za kutosha. Kuhusiana na vurugu ambazo unajua kuna tofauti ya vurugu na ugomvi. Lazima vurugu inahusisha kundi kubwa la watu wengi, ugomvi inahusisha watu wawili watatu na vitu kama hivyo. Tulichoona kwenye clip that day ni ugomvi baina ya watu, na bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wote ambao tumekimbilia kuiripoti hatujui reason behind ya wale watu wanagombea nini. Sio kila wanaogombana uwanjani wanagombania mpira. Kuna wengine wanaweza kuwa na mambo yao binafsi ambayo ndo wamekutana uwanjani, kwa hiyo ndo wanapelekeana moto hapo uwanjani. Kwa hiyo lazima na sisi kama waandishi tuwe very smart. Kwanza, as long as tunavyoiposti ndivyo tunavyo publish hiyo kitu. Cheche, moto huo unawaka cheche zinapokuwa nyingi. Kwa hiyo kila mmoja akiposti akiposti akiposti, una arise attention ya watu, unachochea watu kuona kwamba kumbe hili tukio limefanyika, wacha tukalipe kisasi. We have to be very smart and systematic kwenye kuripoti vitu vyetu. Lazima tuwe na uhakika wa jambo ambalo tunalisema ama tunalifanya. Vinginevyo unaweza ukajiona unakemea, maana nimeona watu wanakemea, unakemea una mamlaka gani? Watu wanakemea, lakini kumbe in other way una promote hicho kitu. Alafu sasa balaa lake ndio itakuja kushindwa mtu yote kuja kulihimili. Kwa hiyo the best way ni kuangalia namna gani ya kuripoti haya matukio. Acha nalo tukio, kuna tukio ambalo lilikuwa covered kabisa na Azam TV dakika ya 89 ya mchezo huo huo wa Simba na Ihefu. Amekaa shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Yanga, wa Simba zaidi ya 6 kwenye mchezo huo mmoja. Wa Simba wanashangilia, wa Yanga wanaambia tulieni, muda bado, lakini hakuna ambaye ameripoti hilo tukio. Kila mmoja amekimbilia kuripoti ile tukio ambalo ni negative. Athari yake ni kwamba unachochea chuki. Lakini lipo tukio ambalo ni la negative, la positive ambalo lingeweza kuwa promoted kwa ajili ya kutengeneza huo umoja ambao tunakusudia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club kwanza tunakemea aina yoyote ya ugomvi na vurugu katika uwanja wa mpira bila kujali sababu zao. Kama mnatafutana huko, basi subiri baada ya mechi ikiisha, mwende mkafanye bala lako. Kwa sababu mkipigania uwanjani hakuna ambaye atajua kama sababu yenu ni mnadaiana, kuna mtu kachukua demu wa mtu, kila mtu atajua kama mnagombania mpira, hasa mkiwa mmevaa jezi tofauti. Kwa hiyo Simba Sports Club kwanza tunalaani kile kitendo, si kitendo cha kufurahisha hata kidogo. Haijalishi nani amefanya kitu gani. Ziko namna sahihi zaidi za kudili na mtu, hasa anapokuwa mmoja, ninyi mnapokuwa wengi. Lakini kama haitoshi, tunarudia tena kusisitiza ya kwamba lazima tuwe kwenye misingi ya kuheshimiana. Na mnapoheshimiana ni rahisi kila mmoja kuishi kwenye mipaka yake. Simba usivuke mipaka yako na Yanga usivuke mipaka yako, ili kuwe na amani na mchezo uende vizuri. Kwa hiyo msimamo wetu sisi kama Simba Sports Club tunakemea, tunalaani na tusingependa kuona tukio kama lile linajirudia tena katika mechi zetu. Asanteni sana. Naam, karibu bwana. Maswala yaisha mzee, unaenda wapi? Hii TV ni ya kwetu, tutaongea mpaka kesho asubuhi hapa. Ehe.
Ahmed, umesikika
Sauti kidogo bwana. Tupo kwenye wiki ya dabi, kwa hiyo changamka kidogo. Au umeingiwa na ubaridi. Mbona mapema? Naam, karibu.
Asante bwana. Umesikika ukizungumza kwamba klabu ya Simba imefika sasa mtani wake wa jadi haiwezi kuwa klabu ya Yanga, mwenzenu Wydad National Al Mamelodi huko, lakini hapo umezungumza kwamba mchezo mmeutolea macho kweli kweli.
Ni kweli?
Tafasiri yake ni nini?
Aha. Ni kweli sisi tumetangaza ya kwamba sisi watani wetu ni Al Ahly, na jana mtani wetu Al Ahly amepasuka, tunampa pole. Mtani wetu ni Wydad, jana ameshinda nyumbani kwake, tunamtakia kila la kheri. Hao ndio watani wetu. Hao ndio watu ambao tunaweza tukakaa nao meza moja tukazungumza kuhusiana na maendeleo ya mpira wa Afrika. Huwezi kukaa kikao cha maendeleo ya mpira wa Afrika na Yanga, hamwezi mkatoboa hata siku moja. Mtazungumza kitu gani? Kwa sababu Afrika haijui. Lakini mechi ya tarehe 5 tumeitolea macho kwa sababu mbili. Nimesema mchezo huu matokeo yake yanabaki furahani katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Lakini huo ni upande wa ushindi, na upande wa kufungwa matokeo yake huwa yanabaki, yani ile simanzi yake huwa inabaki katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Sasa kwa nini Simba Sports Club tuwaumize mashabiki wetu? Sio kwa sababu ni watani wetu, ni kwa sababu ni mpinzani wetu wa kihistoria. Sijui umeelewa. Sio mtani, ni mpinzani wetu wa kihistoria, na ndio mpinzani wetu mkuu hapa nchini, na ndio mpinzani wetu katika ligi msimu huu. Tulikuwa na wapinzani hawa wawili katika ligi msimu huu ambao tunawania naye ubingwa, Azam ambaye tayari mwendo kaumaliza, inna lillahi, shughuli huyo imemwishia hapo. Gepo ambao tumemwacha hawezi kutufikia hata tulale usingizi. Unajua watu wa pangoni, Waislamu wanajua ashabul kafi. Tukalala usingizi wa ashabul kafi, tukiamka Azam hawezi kutufikia hapo. Kwa hiyo huyo tushamtoa. Mpinzani wetu mwingine alobaki wa karibu ni Yanga ambaye kwa sasa tumemwacha pointi 3. Hizi sio za kuziamini sana kwa sababu ni mechi moja tu. Akishinda ukifungwa amekufikia, shughuli imeishia hapo. Sasa kwa nini tumeutolea macho huu mchezo wakati huyu sio mtani wetu? Ni kwa sababu ni mpinzani wetu katika ubingwa. Tukimfunga manake ni kwamba tumeshamkata ngebe na yeye tumeshamtoa kwenye mbio za ubingwa, tunabaki wenyewe sasa pale wanalunyas. Tunakuwa tunatembeza dozi tu pa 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 pa, na baada hapo ubingwa watu, asante Mungu. Karibu na TBC.
Shukrani. Mi nataka kuangazia swala moja kulizungumzia hapa, swala la hisia, hasa kwa mashabiki limekuwa la tofauti sana, na hisia ziko za namna nyingi, kama za furaha, ugomvi, kuchukia na kadhalika. Una wito gani kwa mashabiki wa soka kuzimudu sana hisia zao kuelekea mchezo huu?
Kuhusiana na swala la hisia, kwanza it's very hard kucontrol hisia za mtu lakini hata mtu mwingine vile vile ni ngumu kucontrol. Kuna watu wengine yani hisia zao hawaziwezi. Mimi ni shauri kitu kimoja, hata kama una hisia kali kiasi gani, unaipenda timu yako kwa kiwango